Visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba. Kama nilivyoeleza.
Usajili huo wa hiari ambao tayari wameshafanyiwa baadhi ya masheha, madiwani, wawakilishi, wajasiriamali, wananchi wa kawaida. Ndugu Muumini amesema mpango huo unahusisha watu wa rika zote wakiwemo wanachama wa ZSSF na wafanyakazi walio katika sekta rasmi, Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi diaspora, na wale ambao hawajachangia kwenye mfuko wote wa hifadhi ya jamii kutokana na ajira zao kutokutegemea kipato cha kila mwisho wa mwezi. Meneja huyo wa mipango, uwekezaji na utafiti wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar alifafanua kwamba ZSSF imejipanga kumnufaisha mwananchi kwa kumpatia hifadhi na kumshajiisha kujiwekea akiba itakayomfaa katika maisha yake ya sasa na yale ya baadaye. Alieleza kwamba uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar unaendelea kupata faraja kutokana na kuona kwamba viongozi walio wengi wa taasisi mbalimbali za umma na hata zile binafsi wameamua kujiunga na mfuko huo. Naye kwa upande wake akikamilisha zoezi la usajili huo wa mfuko wa kuchangia kwa hiari, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliupongeza uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kwa ubunifu wake katika mwelekeo wa kuona hifadhi ya wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba inatengamaa. Balozi Seif amesema juhudi za mfuko huo katika kutoa elimu na maarifa jinsi ya umuhimu wa mfuko huo kupitia vyombo mbalimbali vya habari ndizo zilizomshawishi na kufikia hatua rasmi ya kujisajili na kuwa mwanachama wa mfuko huo. Mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF umeanzishwa kwa sheria nambari 2 ya mwaka 1998 na kufanywa maboresho kadhaa na hatimaye kuanzishwa upya kwa sheria nambari 2 ya mwaka 2005. Mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha sheria nambari 48B cha mwaka 2005 umeanzisha mfuko wa kuchangia kwa hiari unaojulikana kama Zanzibar Voluntary Social Security Scheme. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.